Yes, students, and welcome back to Dr. Mlelwa Lecture. As usual, teacher of mathematics and physics, Engineer Anodi Amri. Sasa siku ya leo niko na ofa moja nimeitoa kwa sababu ya wale wanafunzi wanaotaka kusoma physics pamoja na mathematics, lakini bila kuwasahau wale wanafunzi walioko form 6 kwa sasa ambao wamekusudia kusoma masomo ya practical, kwa sababu kujua kufoje practical ndo msingi wa kidato cha sita, kwa sababu kwenye mtihani ya NECTA sasa kwenye masomo ya physics practical huwa inachukua muda mrefu, lakini pia ukizingatia kwenye uchoraji wa graph kunakuwa kuna changamoto kubwa. Lakini sisi kama Dr. Mlelwa Lecture tumekusudia kusimplify ugumu wote ambao tuliwahi kukutana nao sisi, basi hatujataka wakakutana naye watu wengine. Basi nikualike mtu yoyote, either unataka kusoma physics, unataka kusoma mathematics, unataka kusoma kujua hizo kuforge hizo practical, au unataka usome masomo mengine kama biology, chemistry na vitu vingine ambavyo vinahusiana na masomo ya sayansi, basi unaweza kutafuta kwa namba ambazo unaziona hapo chini na ukawasiliana nasi. Naamini ya kwamba unaweza ukapata suluhisho, kwa sababu sisi kama Dr. Mlelwa Lecture tumeamua kuja na mfumo huu wa kidijitali kusoma kwa njia ya kimtandao ili kuweza kutatua changamoto ambazo sisi tuliwahi kukutana nazo, lakini pia ambazo tunaziona kwenye jamii zetu, kwa sababu kupitia Dr. Mlelwa Lecture, kitu namba moja ni kwamba unaweza ukasoma muda ambao unaotaka, whether unaweza kuwa unafanya kazi. So at the time being unapokuwa unapata nafasi ukiwa ofisini, unaweza kaweka simu yako ukaingia YouTube, ukaingia kwenye website yetu ukapata vipindi. Lakini pia ni kwamba unaweza ukasoma kwa speed unayoitaka wewe, so speed ambayo unapangiwa na mtu, unasoma kwa speed ambayo unaitaka mwenyewe. Kwa hiyo kama unataka kusoma kwa speed kubwa, ukasoma vipindi vingi kwa siku, na mwenye tofauti na ile ya kwenda tuition center, speed ya mwalimu ndio inakuwa speed yako wewe. Kwa hiyo hicho kitu cha pili ambacho tunakusaidia wewe. Kitu cha tatu ni kwamba advantage ya kusoma kwetu utakayoipata ni kwamba utaweza kumaliza topic zako mapema na utapata muda mrefu wa kusolve, kwa sababu on the advanced level ni kwamba so wakati mwingi ambapo unataka tu umemaliza topic, inabidi umalize topic pia au master hiyo topic. Kama ni mambo ya cytology, basi cytology wewe umeenda deep ndani zaidi. Kama ni mambo ya circular motion, basi kwenye circular motion huo umeenda deep zaidi. Kama kwenye mambo ya reproduction, kwenye mambo ya genetics, huo umeenda deep zaidi humo ndani kwenye genetics, kwenye scenario za namna zote huo unaweza kuzi explain. Lakini kitu kingine ni kwamba tuna reduce cost ambazo ni unnecessary, kama cost za chakula, cost za usafiri, kwa sababu sisi kama Dr. Mlelwa Lectures ni kwamba utasoma kwenye mazingira ambayo utakuwepo, whether itakuwa ni nyumbani, ofisini au kwenye mazingira yote ambapo utakuwa umepata nafasi. So zile nauli za kwenda kurudi kwenda kurudi za kila siku tunazi eliminate. Lakini pia kitu kingine ni kwamba sisi kama Dr. Mlelwa Lecture tumetatua tatizo la umbali, mtu kutoka umbali na kuondoa uchovu ambao haukuwa lazima mtu aupitie ndipo aweze kupata hiyo knowledge. Kwa hiyo ile uchovu kukaa kwenye daladala, tuseme watu wa Dar mpaka ufike kule Mchikichini ni muda mrefu sana. So foleni ile pale wapi katikati pale. So tunaondoa ule upotezaji wa muda na ni time lost ambayo sio ni unnecessary, ambayo sio ya lazima. So hiyo ni kitu advantage namba moja. So tukimanage muda wako tukakuzia kipindi katika low cost, kwa sababu vipindi ambavyo kule tuition center utalipia 130,000, 150,000, si kwetu tunalipia 70,000, unalipia 60,000. So tume reduce cost kwenye half kabisa. So hiyo ni advantage kubwa zaidi. Kwa hiyo nikukaribishe mzazi, mwanafunzi na mtu yoyote ambaye utaweza kusikiliza clip hii. Ni vyema ukashare kwa mwenye magroup uliopo ili wanafunzi wengi tuweze kuwafikia. Pia bila kusahau tunawakaribisha Pre form 5 ambao wanaelekea kwenye masomo yao ya advanced level waliotoka form 4 katika wakati huu ambapo wanakuwa wanasubiria kwenda form 5. Wale ambao wametoka form 4 mwaka jana na mwaka huu wanaingia form 5 mwezi wa 6 au wa 7. Kwa hiyo niwakaribishe wote ili muweze kusoma hizo topic kwetu, na wako watu wengi ambao saizi wako MUST. Nishaitoa baadhi ya clip kuweka baadhi ya shuhuda zao ambazo walizipata baada ya kusoma kwetu. Kwa hiyo nikukaribishe Pre form 5 yoyote ambaye unategemea kuanza masomo yako, basi uweze ku consult na au kutembelea website yetu ambayo inapatikana kwa tovuti ya www.drmlelwa.co.tz. Ukiandika hivyo Google utaingia kwenye link ile ya kwanza kabisa itafunguka. Kwa hiyo utaingia pale, utaweka order vipindi vyako, then utalipia, na baada ya hapo utakuwa unaendelea kusoma. Na vipindi vyetu expiry date yake vina warranty ya mwaka mmoja.
Kwa hiyo nikukaribishe mwanafunzi yoyote uliye mahali popote ambaye unahitaji kusoma kwa level ya kuanzia form 1 mpaka form 6 kwa masomo ya sayansi kwa sasa. Wakati huo walimu wa art wanaendelea kujipanga kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, lakini kwa sasa tunapokea wanafunzi wa sayansi tu. Na kitu hichi kina advantage moja, ni kwamba wewe inakuwa ni tuition ambayo iko portable. Unaweza kama umefika mahali unamsubiria mtu ukaendelea kusoma, uko mahali unasubiria appointment na mtu unaendelea kusoma, uko mahali unafanya kazi ukipata muda wa break unaendelea kusoma.